Nashukuru mtazamaji kwa kuchagua kutazama Nyota Wikendi awamu ya saa 1 jioni, ikiwa kwamba ni jioni teule yenye baraka tele zake Mwenyezi Mungu ya tarehe 6 Juni mwaka 2021. Kwa kipindi kirefu kuna wale wazazi ama wale walezi ambao wamekwenda kinyume na utaratibu wa kuwa mzazi. Unapata kwamba baba anashiriki mapenzi na mtoto wake wa kike na hata kumringa mimba. Je, katika matukio kama hayo ni nini haswa kinafaa kutekelezwa? Kwenye makala spesheli aliyoiangazia mwanahabari wetu Robert Malala kutoka kaunti ya Busia, alianza kwa kuzuru maeneo mbalimbali. Awamu ya kwanza ya makala hayo. Karibu Robert kwenye makala hayo ya Maharimu.
Tangu jadi, mtu wa kwanza anayepaswa kuwa mstari wa mbele kulinda haki za watoto katika jamii ni mzazi au jamaa wa ukoo, mbali na kuhakikisha kwa watoto wote katika jamii wamepata malezi bora hadi wanapokomaa. Katika kaunti ya Busia hali ni tofauti, ambapo wazazi wa kiume pamoja na wavulana wamegeuka kuwa wanyama. Dhuluma za ngono kwa watoto na watu ambao watoto hao wanaotegemea kwa ulinzi wa athari hizo kama vile wazazi, walezi na watu wa ukoo wa karibu sana zinazidi kurekodiwa, yani incest katika lugha ya Kiingereza. Nilijitwiga jukumu la kuchunguza visa hivyo sehemu tofauti za kaunti ya Busia, na imebainika wazi kwamba vingi havijaangaziwa na waathiriwa hukosa haki, hasa baba kunajisi watoto wao mara kadhaa kisha kuwatishia maisha yao iwapo wataripoti. Safari ilianza eneo bunge la Matayos, ambapo nilikutana na wasichana wawili nikiwapa majina bandia Sara mwenye umri wa miaka 7 na dadake Karo mwenye umri wa miaka 8, ambao wazazi wao walitengana miaka 4 iliyopita, wakilazimika kubakia nyumbani na baba. Watoto hao wanaelezea madhila wanayopitia mikononi mwa mtu ambaye anafaa kuwapa ulinzi wa kutosha. Inapofika majira ya usiku, baba yao bila aibu anawadhulumu kimapenzi kwa zamu na kugusa ovyo sehemu zao za siri. Maskini watoto wasijue la kufanya, huku wakitishia maisha kutotoa habari kwa yeyote.
Babangu alikuwa analala na anazimisha taa, anakuja kwa neti anaanza kururape. Tulikataza tukuambia watu na sisi tunasema.
Kama tumelala kwa malazi yetu, anaingia kwa neti kuturep, kuniuma matiti.
Hata hivyo, kutokana na majeraha ya kila siku na miili yao kudhoofika na hata kutoa uvundo, ndiyo chanzo cha kunusuriwa na majirani kushuku mienendo ya mshukiwa na hapo kuwanusuru, huku baba akitoroka asijulikane aliko. Kweli ukistaajabu ya Musa, bila shaka Firauni yapo. Eneo bunge hilo la Matayos nilikumbana na kisa cha pili, binti mmoja mwenye umri wa miaka 18 kwa jina bandia Akinyi. Mwaka 2019 akiwa na umri wa miaka 16, mamake wa kambo alienda matanga nyumbani kwao na kumuacha na babake mzazi ambaye alimbaka majira ya saa 5 za usiku na kumringa mimba na kumuonya vikali kutosema kilichojiri.
Wakati mama wa kambo alienda kwao matanga, kumaliza kutayarisha sapa, karudi saa 5. Alipobisha nikafungua, akaniambia nipeleke chakula. Alinishika, akanifunga mdomo na kitambaa na kuni.
Waswahili wanasema mimba usingiziwa mume wala si mke. Kadri siku zilivyosonga, ule ujauzito ulizidi kukua, na hapa baba pasi na aibu akapanga binti kuwavya, zoezi lililotibuka baada ya Akinyi kuwafahamisha walimu shuleni alikokuwa akisoma na hapo kumpa hifadhi. Mshukiwa aliingiwa na uoga na hapo akakwenda mafichoni jijini Nairobi, huku Akinyi akipokea hifadhi kaunti ya Murang'a hadi alipojifungua mtoto msichana aliyopokezwa kwa familia ya kujitolea.
Baada ya mwezi mmoja niliona sikuenda period. Sasa nikashikwa na wasiwasi, akaanza sasa kama mwenye ameona dalili, akaniambia ati kama nitajaribu kuambia mtu yeyote kitu ambayo alinifanyia. Mimi mwenyewe niliamua kuambia madam wa guiding and counseling shuleni, aliweza kunipeleka Murang'a. Huko ndio niliweza kujifungulia mwezi wa pili mwaka jana, lakini sikuwa na mtoto.
Kwa sasa Akinyi anakumbwa na changamoto za makazi, kwani anakoishi umri umezidi kuwa katika hifadhi ya watoto baada ya kufika umri wa mtu mzima, na anakumbana na unyanyapaa.
Na singependa kurudi huko nyumbani kwa sababu watu wengi wataweza kunikumbusha hizo, na penye niko saa hii kila Disemba wanasema ati kila mtoto anarudi kwao. Wakati hiyo kitu ilitendeka, babu mwenyewe hakuweza, alisikia na yeye pia akaungana tu aweze kutoa hiyo mimba. Walienda kumshika, akaona askari akatoroka.
Katika kisa cha tatu, nilizuru eneo bunge la Nambale na kupatana na msichana mwingine ambaye alikumbana na unyama wa kunajisiwa na binamu wake akiwa katika darasa la 8 na umri wa miaka 16. Wakati huo binamu yake alikuwa miaka 22 na akamuonya dhidi ya kufichua siri, japo msichana huyo akapasua mbarika, swala ambalo lilileta uhasama mkubwa baina ya familia yao na jamii yote kwa jumla.
Ndugu yangu mwenyewe alikuwa na baiskeli. Nikamwambia kama unaenda Benga penye huwa tunanyoa, kama unaenda Benga nitanyoa. Yeye pia akakubali, akanishika akanipeleka ndani ya miwa na akaniweka chini. Sasa kidogo kidogo akanitoa manguo na kuanza kunirape. Sasa mimi kutaka kutoa nduru, akaniambia ukitoa nduru mimi nitakuua tu hapa ndani.
Kulingana na babake msichana huyo, swala hilo lilimkosesha amani na akataka kuchukua hatua, japo vitisho kutoka kwa jamii vilizidi, ambapo walitishia kuangamiza familia yake yote, na sasa maisha yake yamesalia kuwa giza totoro.
Mara ya kwanza aliitikia, mara ya pili akakana. Jamii ikaja ikawa kali, kuanzia kwa mama mzazi akawa mkali, baba yake kijana ambaye ni ndugu yangu anayenifuata na mandugu zangu wengine. Lakini sasa hofu yangu ni hii, ndio mtoto wangu last born, na ni mtoto mzuri katika masomo. Nilikuwa nataka nimtoe hapo nyumbani, sababu ule mtoto vile alirudi na ile tabia ako nayo bado tu ni kama ile. Juzi alikuwa ameshika msichana mwingine hapo, pia ni wa ndugu yangu, lakini sasa sijui vile walimaliza. Jamii ilikuja ikanitishia mimi na huyu mtoto pia sisi tutoka hapo nyumbani, ama sio hivyo watanichomea kwa nyumba.
Kulingana na mkurugenzi wa shirika la kutetea haki za watoto na watu wanaoishi na virusi vya ukimwi katika kaunti ya Busia, RIP Bi Mary Makoha, tangu mwaka 1998 afisi yake imepokea ripoti ya visa 13,000 vya unajisi na ubakaji, vingi vikiwa vya unajisi kati ya watu wa ukoo mmoja au familia moja.
I have over 13,000 cases since 1998 of defilement. Incest becomes a very big problem. Incest is where a child is sexually abused by a close relative. And in most cases, it involves a person in authority. Because we'll get when incest happens, it's either the big brother, it is either the father, it is the grandfather, it is the uncle. It involves somebody in authority. And this is the same person who is supposed to be taking care of this child, and it becomes very difficult.
Mkurugenzi huyo anaelezea kusikitishwa kwa licha ya visa hivyo kujulikana, mara nyingi huishia nyumbani au kupata upinzani mkali kutoka kwa jamii na hatimaye waathiriwa kukosa haki.
We've had about like 52 cases of incest in the last 2 years, but out of those, I think it's only about 8 that are in court. When incest happens, everybody comes in to stop the case from going on. Right from religious leaders, you will get the mchungaji has said this case should stop here because how do you go to court with your father? You get the clan elders, the family members.
Akithibitisha hayo, mkuu wa mahakama ya Busia Bi Lucy Ambasi amesema kwa kiwango cha visa hivyo katika kaunti ya Busia kinaogopesha, huku akipongeza waandishi wa habari kwa kufichua bila uoga.
We can no longer continue denying or living in denial that fathers are preying on their daughters. It's so serious that the previous Chief Justice, Maraga, required me to write a report to tell him what is happening in Busia. Thank you. Thanks to the media, reports had reached out there that Busia is completely notorious for incest. I was happy to give the Chief Justice Emeritus, Justice Maraga, a report. What was being reported in the media was true.
Bi Ambasi anafichua hali ilivyo mashinani, kuhusiana na visa hivyo.
I personally went to visit Mary Rip, who actually had these victims of incest. Mostly the fathers who are sleeping with their daughters. It is a very sad situation.
Mpenzi mtazamaji, kwa sababu ya muda nitakatiza simulizi yangu kwa sasa, ambayo itaendelea katika taarifa zetu hapo kesho. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, ni awamu ya kwanza ya visa vya maharimu na mwanahabari wetu Robert Malala akiangazia baadhi ya maeneo bunge katika kaunti ya Busia. Hapo kesho atakuwa anakomelea msumari wa mwisho katika makala haya na jinsi baadhi ya viongozi pamoja na viongozi wa kidini wanavyonena kuhusiana na swala zima hilo. Asante mtazamaji kwa kuchagua kutazama.